Ili uweze kupata matokeo makubwa sana, ni lazima ujenge uwezo wa kugawa majukumu, kwa sababu kuna wakati sio kila kitu unaweza ukafanya mwenyewe. Lazima uone namna gani baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavigawa kwa watu wengine. Tunasema muda wako mwingi unatakiwa utumie kwenye vitu tunavyoita vile high value task, majukumu ambayo yana thamani kubwa zaidi. Na mimi nimeshajifunza ile kanuni ya 8-20 rule, Pareto principle, ambayo nimefundisha mara nyingi kupitia video zangu hapa. Na ili uweze kugawa majukumu yako vizuri, kwa sababu usipogawa majukumu vizuri inaweza kawa tena ni tatizo. Kwa kuna namna unatakiwa uangalie namna gani unaweza kugawa majukumu yako vizuri, na hizi ndizo mbinu au hatua unatakiwa kuzitumia ili kugawa majukumu vizuri tena kwa ufanisi. Ya kwanza kabisa ni kuwa na vipaumbele, kwamba nimeshajua ninatakiwa kufanya nini katika siku husika, pengine na vitu 7 na vitu 8 na vitu 10 katika siku husika. Kwa mfano leo unajua kabisa majukumu yako ni 1, 2, 3. Sasa ukishajua yale majukumu, weka priority, weka vipaumbele. Cha kwanza kwa umuhimu ni kipi? Cha pili kwa umuhimu ni kipi? Cha tatu kwa umuhimu ni kipi? Cha nne kwa umuhimu ni kipi? Na kuendelea. Umuhimu wa kitu unatokana sana na matokeo yake. Tunasema priority is measured by consequence or by impact. Kwa hiyo unaangalia uzito wa kile kitu, matokeo yake yatakuwa ni nini, either ukikifanya wewe au ukifanya mtu mwingine. Sasa tunasema katika kuangalia umuhimu, vitu ambavyo ni vya muhimu sana ndio hizo tunaziita high value task. Hizi high value task tunasema mara nyingi hatutakiwi kudelegate. Hizi tunatakiwa tuzifanye sisi wenyewe. Na ndio umuhimu wa kudelegate, kwa sababu unapoweza kugawa majukumu kwa ufanisi, unatenga muda mwingi zaidi wa kufanya hizi high value task, wa kutumia muda wako zaidi kwenye high value task. Kwa hiyo weka vipaumbele. Ukishamaliza kuweka vipaumbele, jiulize mtu sahihi wa kufanya zile vitu nataka ni videlegate ni mtu wa namna gani? Kwenye mtu sahihi tunaangalia vitu viwili vikubwa. Kwanza tunaangalia skill, ambayo ni capacity. Kwa unaangalia uwezo wa mtu. Usigawe tu kwa sababu huyu mtu yupo pale ofisini au anapatikana tu. Angalia kwanza skill, ana uwezo wa kudeliver, ana competent ya kutoa yale matokeo unayoyataka, ana ujuzi wa kufanya kazi ambayo unataka kumpatia aifanye. Iko ni kitu cha kwanza unaangalia. Lakini cha pili sasa unaangalia availability in terms of time. Sababu kuna mtu anaweza akawa na skill lakini hayuko available. Ana ujuzi lakini hana muda wa kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo unapotaka kugawa jukumu lako kwa mtu lazima uangalie vitu viwili. Cha kwanza unaangalia ujuzi kwamba hii kazi nature yake inahitaji mtu anayejua mambo ya IT pengine, inahitaji mtu anayejua mambo ya graphics pengine, inahitaji mtu anayejua mwenye ujuzi wa kuuza sales kidogo. Kwa hiyo ukishajua unaangalia, je, yuko available? Naweza nikampatia kazi na akawa na muda wa kuitekeleza. Ndio maana lazima uzungumze naye. Kwa hiyo hatua ya tatu inayofuata ni clarify. Clarity kwenye kudefine the task, kwamba jaribu kukaa naye chini sasa kumweleza. Watu wengi wanapodelegate, moja kitu kosa kubwa sana wanalifanya ni kutotumia muda kutengeneza clarity ya kile kitu ambacho anakigawa. Na kwenye clarity hapa kuna vitu vya kuangalia. Cha kwanza unaangalia task, kwamba huyu mtu unataka afanye nini. Define vizuri, elezea vizuri kwamba nataka ufanye 1, 2, 3, usiache kitu. Na hapa ni muhimu sana nikasisitiza, usiassume. Watu wengi wakigawa majukumu wanaassume, wanasema hiki ni obvious, atafikiria. Don't do that. Jaribu kila wakati elezea task kwamba nataka ufanye 1, 2, 3, 4, 5. Hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa ufanye. Lakini cha pili, angalia result. Define. Kwenye kudefine, define ni matokeo gani unayatarajia kutoka kwake, au ni matokeo gani unayataka ayatoe katika kitu anachokifanya, ili anapokuwa anafanya ajue kwamba bigger picture ile ya kitu tunachozungumza au bigger picture kitu chomwambia. So unaweza kumwambia tu kitu kidogo, lakini asipojua mahusiano ya hicho kitu na kitu kikubwa, inaweza unamwambia tu hebu tafutie information fulani, kumbe ile information unahitaji ili ukamilishe report au ili ukamilishe tenda ambayo una apply sehemu nyingine. Sasa mwambie ili ajue umuhimu wa hicho kitu ambacho umemkabidhi. Lakini jambo la nne au hatua ya nne, establish time frame and completion date. Hakikisha umeweka muda kwamba nataka ufanye kazi kwa muda fulani na kabla siku fulani iwe imekamilika. Ni muhimu sana hicho kitu wewe unakifanya. Kwa hiyo unapompa mtu kazi usimwambie tu bwana fanya, mwambie kabisa nataka by Jumatano mimi nimepata. Na Jumatano saa ngapi sasa? Jumatano nataka iwe imekamilika saa 5, kabla saa 5 asubuhi huo umenikabidhi. Hiyo inasaidia sana kutengeneza ile sense of urgency tunaita, ili mtu ajue kabisa kwamba hii kazi inahitajika ifanyike kwa muda fulani. Jambo la mwisho au la tano, hatua ya tano kwenye kugawa majukumu yako, progress monitoring na feedback. Jaribu kufuatilia, jenga. Na hapa njia nzuri ya kufanya ni kutengeneza frame au kutengeneza phases, kwamba mtu uliyempa majukumu anatakiwa akupe update kwenye kila hatua ya namna gani. Kwa hiyo tunaziita hizi milestone au phases.
Tunaita milestone reporting, kwamba ni wakati gani anatakiwa huyu mtu akupe taarifa. Umemtuma mtu Kariakoo, mwambie nenda Kariakoo kanitafutie kitu fulani. Je, anatakiwa akupe taarifa wakati gani? Akishafika Kariakoo unataka akuambie kwamba amefika? Akikuta hicho kitu hakipo kwenye duka ulilomtuma, je, akwambie kwamba hakipo au anaruhusiwa kwenda kutafuta sehemu nyingine kununua? Kwa hiyo usipofanya hivyo, mtu anaweza akachukua maamuzi zaidi ya yale ambayo ulitarajia ayachukue, au anaweza asichukue maamuzi na ulimtarajia au amechukua maamuzi. Kwa kila wakati hakikisha umeweka milestone kwamba mimi nataka ukifika hatua hii niambie. Kwa unamwambia ukifika hatua hii niambie, ukifika hatua hii niambie, ukifika hatua hii niambie, ili kila wakati unapata taarifa za muhimu unazotaka badala ya mtu kuashumu au kuacha kukupa taarifa ambayo ni ya msingi sana. Sijua kama umeshawahi kugawa majukumu na ikakupa changamoto, na pengine moja sababu ilikuwa ni ya vitu hivi ambavyo nimezungumza. Hebu niambie, unafikiri ni kitu gani katika hivi ambavyo kwako wewe unapogawa majukumu imekuwa ni changamoto kubwa sana? Niandikie ili tuendelee kujifunza zaidi, na mimi nitafurahi sana kuona comment yako hapo chini. See you at the top.